Amma ba'd, fahadhihi as'ilatun muhimmatun hammatun fil aqidati ujibu 'alayha ma'a dhikri dalil min alquran wal hadithi sahih. Anasema fahadhihi as'ilatun, haya ni maswali, hammatun fil aqida, maswali ya muhimu mno katika aqida. Kwa hiyo humu ukaweka mwongozo huu anaotoa katika mukaddima kwamba haya ni maswali muhimu ambayo katika aqida, ujibu alaiha, nayajibia hayo maswali, nikaita maswali kisha nayajibia, maa dhikri dalil, pamoja na kutaja dalili, min alqurani, katika Qurani, wal hadithi sahih, katika hadithi zilizokuwa sahihi. Liyatma'inna alqari'u ila sihhati aljawab, ili apate kutulizana yule msomaji katika usahihi wa jawabu. Kwa hiyo kaleta dalili ndani ya Qur'an na hadith ili yule msomaji apate kutulizana katika usahihi wa jawabu, majawabu limefungamana na dalili. Lianna aqidat at-tauhid, kwa sababu aqida ya tauhidi hiya asasu saadati al-insan, naye ndio msingi wa utukufu wa mwanadamu fi dunia wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Ndio msingi wa saada, utukufu kwa mwanadamu duniani na akhira. Kwa haya akataja sehemu ndogo katika faida za aqida au tauhid, sema ndio msingi wa kupata saada, utukufu wa mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Na hii ndio maana ambayo ni kubwa, ambayo inakusanya baadhi ya mambo. Kisha akasema wa as'alullah wallaha as'alu, namuomba Allah an yanfaa biha almuslimin, anufaishe kupitia risala hii Waislamu wote, wayaj'alaha khalisatan liwajhi alkarim, na akijalia kitabu hiki kuwa ni khalis, cha kuwa kenye kumtakasia uso wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na kitabu hiki kimefundishwa sehemu kubwa mno cha Sheikh huyu Sheikh Muhammad bin Jamil Zinu, kimefundishwa sehemu kubwa na kimetiliwa umuhimu kwa sababu ya upangiliaji wake alivyokipangilia na alivyo maswali yake alivyoyajibia katika dalili. Na mara ya kwanza tuanza kusoma tulimuelezea shekhe mzee jina lake na wakati alikufa. Kwa leo hatutamuelezea tena. Kaanza mlango wa kwanza kaita arkanul Islam. Swali la kwanza likasema, Jibril yasalu ya Muhammad akhbirni anil Islam. Jibril anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, nipe habari, nikhabarishe kunako Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akajibu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alislamu, Uislamu maana yake an tashhada an la ilaha illa Allah, ushuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Akafasiri mwenyewe la maabuda bihaqqin illa Allah, kwamba hakuna mwabudiwa mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa anna Muhammadan arsalahu Allah litablighi dinihi, na kwamba Muhammad Allah amemtuma, Allah akamtuma Muhammad ili apate kufikisha dini yake Allah. Kwa hiyo hii ndio maana ya kwanza, na hii ikaelezea katika hadithi ya Jibril, hadithi ndefu, hadithi ambayo Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyoeleza sahaba kwamba itala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad, kwamba alichomoza siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye shadidu bayadhi thiyabi, ana nguo nyeupe kabisa mno, safi kabisa, wa shadidu sawadi sha'ri, na ana nywele nyeusi, maana zilikuwa zimekaa katika hali ya usafi. Akasema la yura alayhi atharu safar, Haonekani juu yake kwamba ana athari yoyote ya safari, kwa sababu mtu anapokuwa ametoka safari, aidha aonekane kwa sura ya uchovu au ana vumbi au kwa alama fulani ambazo zinaashiria kwamba yeye katoka safari, lakini yeye hakuwa na alama yoyote ya safari. Kisha katilia mkazo la yaarifuhu minna ahad, kwamba kati yetu hakuna anayemjua. Mpaka akasema hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kumuuliza, Jibril akaanza kumuuliza maswali, na hii ni dalili ya mojawapo kwamba malaika anaweza kujibadilisha kwa umbile ambalo Allah tabaraka wa taala kawajalia. Kwaona Jibril mara nyingi alikuwa akiteremka kwa sura ya mwanadamu. Hata alipoteremka kwa Maryam alikuja kwa sura ya nani? Ya mwanadamu. Hata wale watu wa Lut, kwa watu wa Lut alipokuja malaika wale walikuja kwa sura ya binadamu. Na wanasema kwamba Jibril alayhi salam alikuwa akipenda kuja na kwa sura na umbile la sahaba mmoja anaitwa Dihyatul Kalbi. Huyo sahaba wanasema alikuwa ni mmoja katika masahaba mwenye sura ilikuwa nzuri, na alikuwa Jibril akija kwa sura yake mara kwa mara, na walikuwa wamjui sahaba mpaka mtume awaambie yule ni Jibril kaja kushusha wahai, afu anaondoka. Kwa na maana aliyotoa hapa maana ya Uislamu, ameitoa maana ya ujumla ambayo inakusanya nguzo. Akasema tuqima as-sala, nasimamisha sala, ai tuaddiha biarkaniha, anazitekeleza hiyo sala kwa nguzo zake, biitmanani wa khushu', kwa utulivu na unyenyekevu. Watutia zaka, tutoa zaka, idha malaka almuslim, muislamu akimiliki 85 jiraman dhahaban, mtu anapofikisha gramu 85 ya dhahabu, au ma yuadiluha, au kile kinachokwenda sawa na gramu hizo 85 za dhahabu, minan nuqudi, katika pesa, yadfa'u minha, anatoa katika hizo pesa, anatoa 2 ya 5, fil mi'ati ba'da fil mi'a, katika sehemu ya 100, baada sana, na anatoa baada ya mwaka mmoja. Wa ghairi nuqud, na isiyokuwa pesa, laha miqdaru muayyan, anasema ina kiasi maalum. Na somo la zaka ni somo ambalo ni la muhimu sana, watu wakalijua mtu wakati gani anafikia kiwango cha kutoa zaka na kiwango ambacho hakijafikia kutolewa zaka, kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba tayari amefikia kiwango cha kutoa zaka, kumbe bado. Kwa lazima yafahamike haya katika wanyama, katika mali, katika yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatakiwa kutolewa zaka. Watasuma Ramadhana, atafunga mwezi wa Ramadhani, ai tamtani'u ani ta'am, atajizuia na kula, washarabi, na kunywa, waljimai, na tendo la ndoa, walmuharramat min alfajri hatta alghurub, na yale mambo ya haramu kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Watahujja albait in istata'ta ilayhi sabila, rawahu Muslim. Kisha akafuata mlango unaofuata, nadhani kuna huko hamna eti unafuata haqullahi ala alibad, mlango wa kwanza. Kwa tusome haya afu tutaendelea na huu. Arkanu al-iman, na nguzo za iman. Akasema qala Jibril fa akhbirni anil iman, khabarisha kunako iman. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-iman, imani maana yake an tu'mina billah, al-i'tiqadu bi anna Allah khaliqun wa ma'budun bihaqq, kwamba Allah ndo muumbaji na ni mwabudiwa wa haki. Lahu asma'un wa sifat, ana majina na sifa. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye Allah hana mfano na chochote, na yeye Allah yukusifika kwa kusikia na kuona. Wa malaikatihi, na malaika zake, ay makhluqati minan nur, ni viumbe ambavyo vimeumbwa kutokamana na nuru. Litanfidhi awamirillah, kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah. La narahu, anasema hatuwaoni hao malaika. La narahum, hatuwaoni hao malaika, maana sio wote, na malaika ni wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi Anasema katika Albaitul Ma'mur kila siku wanapanda malaika 70,000. Hao wakipanda katika Baitul Ma'mur wakitoka hawarudi tena, kila siku wanaingia wengine, kila siku wanaingia wengine. Kwa malaika ni wengi sana, na wanachuoni wakiwa wanabainisha, kuna kitabu nilikuwa nakisoma, walitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anaelezea yule malaika aliyebeba arshi, malaika mmoja, umbali wa kutoka hapa katika shahmat udhni mpaka katika atikihi mpaka katika bega lake ni usawa wa kutembea miaka 70,000. Hapa mpaka hapa kutembea miaka masafa ya miaka 70,000, ambao umbali ambao hata ukiweka ndege hapa kwa usawa wetu sisi akai, lakini malaika yule mmoja tu usawa kutoka hapa mpaka hapa ni miaka 70,000. Na malaika wengine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba moto wa Jahannam laha 70,000 zimam, kwamba una kamba 70,000 na kila kamba moja inakokotwa na malaika 70,000. Piga hesabu hapo. Hapo bado kuna wale malaika waliomsujudia Allah, wameumbwa hivyo. Kuna wengine wakiingia katika Baitul Ma'mur, kuna ambao wanashuka. Kwa malaika ni wengi sana, wengi sana, na katika maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala kwa tofautisha na viumbe vingine. Kuna wale wakubwa kama Jibril alayhi salam, yana mbawa 60, 600, 600 janaha, ana mbawa 600, na kila mbawa moja imeziba kuanzia upande wa huku mpaka unapoishia jicho kutizama, tasuddu al-ufuq kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbawa moja hiyo. Sasa mwenyewe ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona katika umbile lake akakimbia, akaogopa. Palienda kwa Mama Aisha radhiallahu anha akisema, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni, akiwa anatetemeka. Mama Khadija kimbilia kwake. Kwa hiyo ni maumbile, wana maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala amesema yazidu fil khalqi ma yasha, Allah anazidisha katika uumbaji anachokitaka. Na vile vile akasema wa kutubihi, na vitabu vyake, ay at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wal-Quran nasikhuha, Qur'ani imefuta hivyo vitabu vyote. Qur'ani imefuta vitabu vyote, lakini tunaitakidi kwamba vitabu hivi vipo, ni kutubu samawiya. Wa rusulihi, na mitume wake wote, awwaluhum Nuh, wa kwanza wao katika mitume ni Nuh, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal yawmul qiyama limuhasabati nnas, siku ya kiyama ambayo ni kwa ajili ya kuwahesabu watu matendo yao. Watu'minu bil qadari khairi, watu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, rawahu Muslim. Arridha bima qaddara Allah ma akhdhi bil asbab, na kuridhia yale aliyokadiria Allah pamoja na kuchukua sababu. Katika mlango huo kwa umeishi hapo, unafuata ambao uko katika kitabu chenu hicho, haqullahi ala al-ibad, haki ya Allah juu ya waja. Swali la kwanza linasema limadha khalaqana Allah, ndivyo, limadha khalaqana Allah. Na hii haqullahi ala al-ibad, mlango huu ameuweka kwa kutoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza Muadh bin Jabal, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa haqqu al-ibad ala Allah. Mtume akimuuliza Muadh bin Jabal kwamba unaijua haki ya Allah juu ya waja na haki ya waja juu ya Allah? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema sijui. Mtume naye akamwambia kwamba haki ya Allah juu ya waja ni wao wamwabudu bila kumshirikisha, na haki ya waja kwa Allah kwamba yeye hatomwadhibu yeyote ambaye hatomshirikisha, alla yu'adhiba man la yushriku bihi, kwamba hatomwadhibu yule ambaye hatomshirikisha. Huyu mtu ambaye akimshirikisha Allah tabaraka wa taala kajifungulia tiketi ya kuingia katika moto wa Jahannam na adhabu ya Allah. Akasema swali la kwanza, limadha khalaqana Allah, Kwa kitu gani Allah katuumba? Taala, khalaqana Allahu taala. Kwa kitu gani Allah mtukufu alituumba? Akasema jawabu, khalaqana Allahu taala. Tena khalaqana Allahu lina'budahu wala nushrika bihi shay'a, ametuumba sisi Allah, lengo kubwa la kuumbwa sisi na kuwepo duniani linaabudahu, ili tupate kumwabudu, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe na jambo lolote. Kwamba hili ndio lengo kubwa la kuumbwa mwanadamu. Dalili akasema, wadalilu qaulullahi ta'ala, dalili kauli yake Allah tukufu aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Na hawa majini na wao wameamrishwa kama walivyoamrishwa wanadamu wote, wanatakikana kutekeleza ibada kama wanavyotekeleza ibada wanadamu, kwa sababu ndio lengo la kuumbwa kwao. Wa kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza Muadh, alipomjibu Muadh akamwambia, haqqullahi ala alibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, muttafaqun alayhi. Haki ya Allah juu ya waja, yani ambayo haki ya Allah ambayo Allah anawahitaji waja waitekeleze ni kwamba an ya'buduhu, wamwabudu Allah pekee, wala yushriku bihi shay'an, na wala wasimshirikishe na jambo lolote. Tuko pamoja? Swali linalofuata akasema, ma hiya al-ibada, ni ipi ibada? Ni nini maana ya ibada? Anasema al-ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah min al-aqwali wal-af'ali kadduai was-salati wal-khushu'i wa ghayriha. Anasema maana ya ibada ni ismu, ibada ni jina, jina ambalo jami'un, lililokusanya. Ismun jami' ni jina ambalo limekusanya lima yuhibbuhu Allah, yale anayoyapenda Allah, min al-aqwali, katika kauli, wal af'ali, na vitendo. Hii maana ni ile katika miongoni mwa maana ambazo kazitoa Sheikhul Islam, ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali al-batina wal-dhahira, kwamba ni jina ambalo lenye kukusanya yale anayoyapenda Allah na akayaridhia. Allah anapenda kuabudiwa na anaridhia kuabudiwa, na Allah hapendi kushirikishwa wala haridhii kushirikishwa. Hamridhii yeyote, sawasawa ni nabii, sawasawa ni mtu yeyote amshirikishe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika kauli na vitendo vya wazi, wal batina, na vitendo ambavyo vimefichikana. Akasema katika yale anayoridhia kwa dua, kama dua. Siku ile tulieleza dua kwamba ni ibada kubwa katika miongoni mwa ibada, sawa, mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema dua huwa al-ibada, dua ni nini? Ni ibada. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yasalillah yaghdab alayhi, yule ambaye hamuombi Allah, Allah anamkasirikia. Kwa hiyo akasema wassalati, na sala, wala ni ibada katika yale ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala, wa khushu'i, na unyenyekevu, wa ghairiha, na sio hizo katika ibada. Maana hakuzitaja, lakini ni vitabu vingi vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amezitaja zile ibada kubwa, lakini kwa ile ibada ni jina ambalo lilikusanya yale yote ambayo anayapenda Allah na akayaridhia katika kauli na vitendo vya wazi na vilivyofichikana. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema qul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na vile vichinjwa vyangu. Kuna nuski wa nusuki. Nusuki maana ni kule kuchinja wanyama, ito nusuki ibada. Wa nuski ni ile ibada ya haji, sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukua kutoka kwangu ibada zenu za haji. Kwa hiyo kuna nuski kwa kutia bisukuni sin, kwa kutia sukuni sin inakuwa ni nini? Ni ibada ya haji. Ukisema nusuki ni ibada ya nini? Ya kuchinja. Wa mahya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, kufa kwangu, Yote hayo lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa Allah Mola wa walimwengu, la sharika lahu, hana mshirika katika hayo. Meshi hapo eh? Kul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, yani ile ibada ya kuchinja, wa mahayaya, na uhai wangu, yani maisha, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa ajili ya Mola mlezi wa walimwengu, la sharika lahu, hana mshirika. Akafasiri nusuki akasema dhabhi lilhayawanat, kuchinja kwangu kwa wanyama. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na mtume anasema, qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu katika hadithi al-Qudus, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Wama taqarraba ilayya, hajajikurubisha kwangu mimi abdi, mja wangu, bishay'in, kwa chochote kile ambacho ahabba ilayya, kinapendeza mno kwangu, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko miongoni mwa yale ambayo nimemfaradhishia. Kwamba hakuna ambacho mja atajikurubisha kwa Allah kwa chochote, hajajikurubisha mja kwa chochote kwa Allah ambacho anakipenda mno kuliko kile alichomfaradhishia. Kitu ambacho anakipenda mno Allah tabaraka wa taala ni kile ambacho kakufaradhishia. Sawa, kufaradhishia muabudu, sala ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala anapenda mno kumuona mja anajikurubisha kwake kwa jambo ambalo amemfaradhishia. Zile sunna unaweza kusema, je, Allah hapendi sunna? Bali Allah anazenyewe sunna anazipenda, na bali sunna ni sehemu ambayo itamuokoa mwanadamu. Sawa, siku ya Kiyama watu watakuja, watapimwa matendo yao, yatakosa zile faradhi zile ambazo mtu kafaradhishiwa, swala, haji na kadha. Akiwa na mapungufu mathalan kwenye saumu, itaulizwa siku ya Kiyama, hal lahu min tatawwu'i au min at-tatawwu'i, je, ana sehemu ambayo alikuwa akifanya sehemu za kufunga za sunna au sala za sunna, ili ipate kukamilishwa kile kinachopungua hapa katika wajibu. Sasa ukitizama, Allahu musta'an, wanakuta sunna hamna, sala za sunna hamna, wakiangalia wakuta saumu za sunna. Kwa hiyo sunna zina umuhimu wake mno, licha ya watu kuziona kwamba sunna ni kitu cha nyongeza au kitu kidogo, ni jambo ambalo mtu litamuokoa. Mtu anaona kusali rakaa mbili au kufunga, anaona ah, bana sijafaradhishiwa bana, hiyo sunna. Kwamba hajui kwamba hii kwenye swala zenyewe tunasali, mtu swala anasali lakini ikawaza nje, mapungufu hayo. Bali mtu anaposali, anapokuwa ndani ya swala ndio anapoandikiwa na kupandishwa daraja, lakini anapotoka nje ya sala basi malaika na wale wenye kuandika thawabu wanasema. Kwa hiyo inawezekana mtu akaondoka na thawabu mbili, mwingine asiondoke kabisa na kitu, mwingine akaondoka kidogo. Kwa hivyo kadiri ya moyo wako unavyozidi kuwa katika sala ukapambana na shetani, moyo wako ukahudhuria kwenye sala, ndio hivyo hivyo ndio nafasi ya thawabu zinaongezeka. Kwa hiyo akasema hadithul qudusi rawahu al-Bukhari. Na hadithul qudusi tulishawahi kuieleza kwamba ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea mubasharatan, moja kwa moja mpaka kwa nani? Amemsikia moja kwa moja Allah tabaraka wa taala. Kisha swali linalofuata anasema kaifa na'budu Allah, vipi tunamwabudu Allah? Kaifa na'budu Allah, na hili ni swali muhimu sana. Je, tunamwabudu vipi Allah tabaraka wa taala? Aidha mtu kaingia Uislamu au ni Muislamu, kazaliwa ni Muislamu, namwabudu vipi Allah tabaraka wa taala? Anasema jawab, kama amarana Allahu wa rasuluhu, kama ambavyo ametuamrisha Allah na mtume wake. Na hili swali au hili jawabu, kama amarana Allahu wa rasuluhu, ndani yake linalazimisha kusoma. Sawa, huwezi kuusilimu ukawa unajua pale pale, unajua kwamba hapa Allah ndiye anaabudia, hiki ndicho anakiridhia, hiki anakipenda, mpaka upate mafundisho nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kabla hujapata mafundisho hutoweza kumwabudu kama alivyoamrisha. Kama ambavyo watu wanakimbilia kuyajua yale ambayo yanayowazunguka katika mambo ya kidunia. Sawa, mtawala kaamrisha kadhaa, mtu anajitahidi ajue kuna nini kimeamrishwa, apate kujua na vigezo. Lakini mtu akiwa katika Uislamu ajishughulishe kujua katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala. Hii ni dosari, bali mtu kuipuuza inampelekea katika madhara ya ujinga, kumpelekea mtu kumshirikisha Allah. Mtu anafanya ibada anadhani akimwabudu Allah, kumbe hamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tuepushe na ujinga. Qala Allah taala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Naendelea au inaishia hapo? Enyi ambao mmeamini, atii'u Allah, hii fi amri, inaamrisha Allah, anaamrisha atii'u Allah, mtiini Allah, wa atii'u rasula, na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tubtilu a'malakum, wala msiyabatilishe na kuyaporomoa matendo yenu. Na maana kutomtii mtume na kutomtii Allah tabaraka wa taala ni sababu ambayo inapelekea matendo kufanya nini? Kuporomoka. Wala tubtilu a'malakum, msiyabatilishe matendo yenu kwa kutokosa kumtii Allah na mtume wake. Na kumtii Allah na mtume wake ni kuyafanyia kazi yale ambayo wameamrisha na kukatazika na yale ambayo wamefanya nini? Wameyakataza. Kwa hiyo tunamwabudu Allah tabaraka wa taala yale ambayo kayaamrisha na kukatazika na yale ambayo ameyakataza. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya matendo yoyote, man amila amalan, na hapa amalan imekuja nakira, maana matendo kwa ujumla. Nakira inafundisha umum, ujumla wote. Atakayefanya kitendo chochote kile, kitendo ambacho laisa alayhi amruna, ambacho hakina amri yetu sisi, yani amri ya kutoka kwa Allah na mtume wake, fahuwa rad, tarejeshewa. Akasema ai rawa Muslim, ai ghairu maqbulin, haitokubaliwa. Kwa hiyo hapa inatoka masala ya bid'a, kwa sababu bid'a haina mafundisho kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa Allah. Kwa hiyo hata ukimuuliza ile anayefanya bid'a hakuna mafundisho, bali ni jambo la kutengeneza ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba walijua. Tuko pamoja? Swali linalofuata, hal na'budu Allah khawfan wa tamaa? Je, tunamwabudu Allah khawfan wa tamaa, kwa hofu na kutumani? Sawa. Je, tunamwabudu Allah khawfan wa tamaa, kwa kuogopa na kutumai tu? Akasema naam, na'buduhu kadhalik, ndiyo tunamwabudu Allah hivyo hivyo. Tunamwabudu Allah khawfan, kwa kuogopa. Tunaogopa nini? Kuogopa adhabu yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu usipomwabudu kwa Allah bila kumwogopa, kama maneno hapa nitayasoma, tuliyasoma siku ile, na wala bila kutumai, aidha utaingia katika usufi au utaingia katika zanda, sawa, bila kumwogopa Allah, kwa sababu hauwezi kumwabudu Allah asipokuwa kuna kitu ambacho unakitaraji, sawa, au kukiogopa. Kwa nini tunamwabudu Allah tabaraka wa taala? Tunamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa sababu ni amri ambayo katuamrisha tunaitekeleza ili kujiepusha na moto wa jahannam, na tunatamaa wa tamaan, na tunatumai tupate pepo kwa kumwabudu nani? Allah tabaraka wa taala. Akasema qala Allah taala wa'budu wad'uuhu khawfan wa tamaa. Huko aya imekuja tofauti
يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Wayad'una rabbahum khawfan wa tamaa, inaishia hapo. Kwa hiyo wewe unasema wa'buduhu khawfan tamaa, muabuduni Allah tabaraka wa taala khawfan, kwa kumwogopa yeye Allah kutokamana na adhabu yake, wa tamaan, na kutaraji pepo yake.
Na ahlu sunnah wal jamaa wako hapa katikati, wako baina ya khauf na nini, tamaa. Na Shekhe nani Al-Imam An-Nawawi katika Riyadhus Salihin kaweka mlango unazungumzia khauf, kisha unazungumzia rajaa, alafu akauleta mlango mwingine unaozungumzia kwamba ahlu sunnah wal jamaa wako baina ya hofu na nini. Usije ukawa na hofu, sawa, kuogopa ikapitiliza, sawa, au ukawa na tamaa, ukawa kama sufia, sawa, yeye akawa anatumai bana adhabu za Allah, haogopi adhabu za Allah, anatumai kwamba yeye kwa kuwa anamwabudu Allah basi ashaingia peponi yeye. Kwa ndio maana utakuta unafikia daraja au afanye ibada au ahudhurii jamaa, fika jamaa unaona anainuka anaondoka, na wale watu wake wanashajua hivyo. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'alullah aljannata wa a'udhu bihi minan nari, namuomba Allah pepo, maana aniingize peponi na ninajikinga kwake kutokana na moto. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataraji, anatamaa, na vile vile anakuwa na hofu kutokana na nini? Na moto wa Jahannam. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hapa, Imam al-Qurtubi anasema katika kutafsiri hiyo aya wad'uuhu khawfan wa tamaa, anasema amara bi an yakuna al-insanu fi halati taraqqub, kwamba Allah ameamrisha mwanadamu awe katika hali ya kuchunga, wa takhawufi, na awe na hofu, wa ta'mini lillahi azza wa jalla, na kutaraji kwa Allah tabaraka wa taala, hatta yakuna ar-raja wal khawf lilinsani kaljanahaini litairi, ni mpaka awe mtu ayakuna arraja, iwe raja kwake yeye, wal khawf, na hofu kwa mwanadamu, kaljanahaini litairi, kama vile mbawa mbili kwa ndege. Sawa, ndege akiwa na paa hawezi kupaa kwa mbawa moja, akitaka kujaribu ataanguka, lazima awe na mbawa mbili. Akasema wa infarada ahaduhuma, akasema yahmilanihi, ambao hizo mbawa mbili ambazo zinambeba fi tariqi istiqamatihi, katika njia ya kuwa na msimamo na kuwa na istiqama. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe katika hali mbili, kama mbawa za ndege, awe na hofu na nini na rajaa, anataraji pepo na anaogopa moto wa jahannam, ili iwe ni kitu ambacho yahmilani, kitakachombeba katika njia ya kuwa na msimamo. Sawa, istiqama lazima iambatane na nini? Na hofu. Mtu anaogopa asipotee, lakini anataraji awe katika njia nini? Sasa hakuna mtu ambaye anataraji kwamba awe katika miongoni mwa watu wa moto wa jahannam, bali kila mmoja, hata mlevi utamuuliza, wewe utaraji nini? Ah, bwana mimi wa peponi. Hata mshirikina mwenyewe taraji mimi mtu wa peponi. Ah, hakuna anayependa moto. Sawa, pamoja na kufanya yale anayofanya, lakini uhakika ni kuogopa, ni kuacha yale ambayo Allah amefanya nini, ameyakataza. Na uhakika wa tamaa na rajaa ni kuyafanyia kazi yale ambayo Allah tabaraka wa taala kayaamrisha. Akasema Sheikh, wa infarada ahaduhum, kama vitatengana kapwekeka kimojawapo katika viwili, anasema halaka al-insanu, mtu ataangamia. Qala ta'ala, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, katika suratu Al-Hijr Allah anasema nabbi ibadi, namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wape habari waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, kwamba mimi ni mwenye mwingi wa kusamehe na mwenye kuona huruma. Hapa inapatikana nini? Inapatikana rajaa na tamaa. Sawa, kwamba hapa tunataraji kwamba Allah ni mwenye kusamehe. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na hakika adhabu yangu mimi ni adhabu iumizayo chungu. Hapa Allah akakusanya baina mambo mawili katika aya moja. Kuna arraja, kwa maana kwamba yeye mtu atakapomwelekea Allah, Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuingiza watu peponi. Na vile vile hapo hapo kwamba yule atakayemuasi akaenda kinyume na amri yake, adhabu yake ni adhabu kali. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema qala ba'dhu salaf, baadhi ya salaf wanasema man abada Allah bilhubbi wahdahu, atakayemwabudu Allah peke yake, akamwabudu Allah kwa mapenzi tu, sawa, yani anafanya ibada tu kwa mapenzi, wahdahu, peke yake, yani anapenda tu kufanya ibada, fahuwa zindiq. Anasema mtu huyo ni zindiq. Na wanasema zindiq sio neno la Kiarabu, sahau ni la watu wa wapi, lakini sio neno asili la Kiarabu, lakini lina maana ya unafiki, unafiki wa kiitikadi. Kwa hiyo mtu akiitwa zindiq, na wala haifai kuachilia mutlaq. Wanachuoni wamekataza kuachilia mutlaq mtu kumuita munafiki, kwa sababu kuna nifaqu al-i'tiqadi wa nifaqu al-amali, sawa. Kuna unafiki wa kiitikadi ambao unamtoa mtu katika Uislamu, kama unafiki wa Shia wa nini ile wanaita nini, wanapoficha itikadi zao wanaitwa nini? Taqiya, sawa. Akija hapa atasali kama sisi, atafunga mikono, lakini akiwa kule akienda rukuu na mlaani Abu Bakari na Umar, akienda sijida, yani ndo subhana rabbiyal a'la za kwao, swala nzima imejaa laana tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo anasema atakayemwabudu Allah bilhubbi wahdahu, kwa mapenzi peke yake, fa huwa zindiq, huyo anakuwa ni munafiki. Na kama tulivyosema, nifaqu ya itikadi ni kumtoa mtu mmoja kwa moja katika nini? Katika Uislamu. Na kuna an-nifaqu al-amali, unafiki wa kimatendo, ndio ile katika ile hadithi, man idha haddatha kadhaba, anapohadithia usema uongo, idha tumina khana, anapoaminiwa anafanya khiana, wa idha madha, idha wa'ada akhlafa, anapoahidi uvunja ahadi. Kwa hiyo huyo akiwa na tabia mojawapo katika hizi, wanasema ana tabia miongoni mwa tabia za nini? Za unafiki. Hawaseme ni munafiki, wanasema ana tabia miongoni mwa tabia za nini? Za unafiki. Bali wanachuoni wanasema, wanatahadharisha kwamba huenda mtu akaendelea na hizi tabia akaingia katika itikadi ile kubwa ya unafiki ya kumtoa moja kwa moja katika Uislamu. Na miongoni mwa haya mengine ameyataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwenye risala yake ndogo ya ina maswali na yeye na majibu, inaitwa Dalailu Tauhid. Kitabu kidogo inaitwa Dalailu Tauhid, amekiandika kwa maswali na majawabu. Sheikh akaendelea akasema, wa man abadahu bil khawfi wahdahu fa huwa haruri, atakayemwabudu Allah kwa hofu tu basi huyo ni haruri. Haruri ile ni jina la nisba ya sehemu inaitwa Harura, sawa, ambayo wale makhawarij walienda kujificha kule, sawa, ikanasibishwa kwamba haruriyun. Makhawarij kwa jina jingine wanaitwa haruriyun kwa sababu walinasibisha, walikaenda walipokimbia sehemu zote wakaenda kukaa sehemu fulani ambayo inaitwa Harura, wakawa wanasibisha sehemu hiyo kwamba makhawarij, kwa mtu anapomwabudu Allah peke yake, kwa kumwabudu Allah kwa hofu peke yake, aidha anakuwa nani? Haruri. Akafasiri mwenyewe Sheikhul Islam, ay khariji, anakuwa katika miongoni mwa nini? Makhawarij. Ndio maana wao makhawarij katika miongoni mwa tabia zao, mtu mwenye kufanya madhambi ambayo hayamtoi katika Uislamu yeyote, wenyewe wanamtoa katika Uislamu, wanasema ni khalidu finnar, ataingia ndani ya moto milele. Mathalan mtu akizini, sawa, hii ni dhambi kubwa, lakini wao wanasema mwenye kufanya kabira min alkabair, mwenye kufanya dhambi katika miongoni mwa dhambi makubwa, huo ni khalidu finnar, katika miongoni mwa itikadi zao. Kwa wao wana hofu mno kuliko kutaraji, sawa. Kisha akasema man abadahu arraja wahdahu, atakayemwabudu Allah kwa kutaraji peke yake, fahuwa murji'un, atakuwa ni murji, sawa, atakuwa nani? Murji. Waman abadahu bil khawfi wal bilhubbi wal khawfi war raja fahuwa mu'minun muwahhid, atakayemwabudu Allah kwa mapenzi, kwa kumpenda Allah tabaraka wa taala, kwa sababu almahabba ni ibada kubwa, kumpenda Allah tabaraka wa taala. Wal khawf, akawa anamwabudu Allah kwa hofu, waraja, akakusanya mambo matatu haya, akasema fahuwa mu'min muwahhid, huyu ni muumini ambaye Ni mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukivunja bawa moja unaangukia kwingine, unaangukia huko kwa masufi na wengineo. Na hayo ameyataja katika Majmuu al-Fatawa yake. Kwa hiyo muumini anakuwa na itikadi ahli sunnati wal jamaa, inakuwa katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika hali ya hofu na rajaa. Mtu anamwabudu Allah kwa kuogopa adhabu yake Allah tabaraka wa taala, na anataraji nini? Anataraji pepo yake. Haya yote yanatakikana kukusanyika katika moyo wa Muislamu. Kisha swali linalofuata akasema, ma huwa al-ihsanu fil ibada? Akadha imekuja hivyo eh? Swali la tano, ma huwa al-ihsanu fil ibada? Ni ipi ihsan katika ibada? Ni ipi ihsan katika ibada? Akasema al-ihsanu huwa muraqabatu llahi ta'ala fil ibada. Ihsani nayo ni muraqaba, ule kumchunga Allah, ule uchungaji wa Allah fil ibada, katika ibada. Sawa, muraqaba unakuwa hivyo. Ndio ile maana aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kaieleza hapa katika hadithi. Na muraqaba ni ile kumchunga moyo wako ukawa katika hali ya kumweka Allah katika moyo wako. Yani ukiwa katika ibada unashuhudia kwamba hapa Allah anamwabudu yeye, kama hadithi takayosoma asema kastadili, qala Allah ta'ala alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allah ambaye yaraka, alladhi yaraka, ambaye anakuona wewe, hina taqum, wakati unasimama kufanya ibada, wa taqallubaka fi sajidin, na kujigeuza geuza katika hali ya kusujudu. Kwa hiyo ile hapa kataja nguzo za sala mbili, alqiyam kusimama, na vile vile nini, sijida. Kisha akasema waqala sallallahu alaihi wasallam alihsanu, Mtume anasema ihsanu maana yake an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Allah kana kwamba unamuona, umwabudu Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, na kama humuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona. Na hii inakuja kabisa kwa maana ikhlas. Sawa, mtu akitaka kujipima kwa ikhlas ajipime katika maneno yake haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya ihsan ni umwabudu Allah. Hapa amegawanya katika daraja mbili kubwa. Daraja ya kwanza, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, muabudu Allah kana kwamba unamuona, pamoja na kuhisi katika moyo wako laisa kamithlihi shay'un wa samiul basir, yeye Allah hafanani na chochote, lakini unamwabudu Allah kana kwamba unafanya nini? Yani ile hisia zako za kwamba hapa niko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni daraja kubwa kabisa ya salihin, ya watu wema, na ambayo katika zama zetu hizi tumeshughulishwa na mambo mengi, fitna nyingi sana. Basi ikikosa hiyo, fa in lam takun tarahu fa innahu, kama wewe umuone, basi tambua kwamba yeye anafanya nini, kwamba anafanya ibada hapa, nafanya ibada Allah hapa ananiona ibada zangu nazozifanya. Unatoa sadaka, unatoa sadaka hapa, Allah ananiona, nimetoa kidogo, nimetoa kikubwa. Inakuja kwa maana ikhlas. Kwa hiyo kuna daraja hizo mbili kubwa mno, na hii ndio zinawashinda watu wengi sana. Toka mtu hajauandaa moyo wake kwa ajili ya ibada, anaingia kwenye sala kama anawaza pesa, kama anawaza yale aliyoyaona kule, kama ndio mtihani kama wa leo hii mpira, humo kwenye swala anapiga chenga, anasali. Kwa hiyo unakuta sala zetu, Allahu musta'an. Ndio maana salafu salih walikuwa wajiaminisha katika ibada zao, yaani kwamba nimesali swala ya dhuhuri hii Allah ameshaikubali. Walikuwa wafanye hivyo, walikuwa wafanye hivyo, bali walikuwa wanaogopea, wanalia kila siku, Allah laiti angekubali siku swala zangu za siku hii moja, najua amefanya. Lakini sisi tumejiaminisha kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu anapiga ibada anavyojua tu basi maliza, yani kankie yeo yani anamaliza wajibu, yani basi, aidha watu wasimuone, yani wasimuone vipi, mbona wewe usali? Au amezoea tu kusali.
Kwa jambo la muraqaba, Allahu musta'an. Muombe Allah tunusuru katika jambo hili la ikhlas. Ikhlas ni jambo muhimu sana sana, kwa maana ukawa ndio msingi mkubwa wa dini. Jambo la kwanza ikhlas, yaani mtu awe anafundisha asikusudie kufundisha kitu fulani, au anatoa sadaka asikusudie sadaka liyarahu nnas, watu wamuone kwamba yeye ni ghani au ni kadhaa. Atoe katika kila anachokitoa, au katika sala na sali, asisali kwamba watu wanamwangalia kwamba yeye mwenye kupatia. Kama ananyanyua mikono mpaka anaitikisa inakuwa hivi, watu waone kwamba Allah musta'an. Kwa hiyo swala la ihsan, ihsani kwa maana ya ibada, kumchunga Allah. Kwa sipo aliposema ihsani huwa muraqabatullah, kumchunga Allah katika ibada, kufanya muraqaba. Sawa, katika ile hadithi tunayosoma katika hadithi mia inasema raqib nafsaka, inasemaje? Raqib qalbak, wa akhlis amalak. Hadithi inasemaje? Shay sawa. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah atizami sura wala atizami ma atizami, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsamikum, wala atizami katika viwiliwili vyetu wala sura zetu, kwamba fulani ni bonge huyu basi bwana atapata ujira uliojaa, au fulani ana sura nzuri mashaallah, huyu ana ujira mkubwa. La, Allah atizami haya, lakini yanzuru ila qulubikum, anatizama kichukua wapi? Katika nyoyo, wa amalikum, na matendo yenu. Sawa. Kisha mlango unaofuata adhana, aya adhini.